Anatikiswa mtu hapa na Pascal Gaudence Msindo, mwamuzi anasema uchezwe mpira mnao nyie. Naldo piga kofi ndani. Feisal! Feisal Salum Abdullah Feitoto, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba, akiamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Idi Suleiman Ali Dinaldo alipiga kofi ile kibao kata Zanzibar Finest, hakuwa na ajizi, akaenda kusukumiza tu mpira ule kwenye kamba moja kwa moja, na mpira ule unakwenda kucheza kwenye net, ukimwacha amelala baho. Mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. Azam tayari wako na mpira tena, unawekwa mpira ndani kule sasa kwa Idi Selemani Ali, piga kofi maridadi mno. Jhonier Blanco bado, Blanco! Matajiri wa Chamazi wanaandika bao la pili, akiamsha shangwe na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza, akiandika bao la pili kwa Azam FC. Idi Naldo alifanya kama ambavyo alifanya katika bao la kwanza, alipiga kofi ule mpira. Safari hii unamkuta Blanco, ya kwanza ikakataa, akaifinya utamu kweli kweli. Ya pili anaweka kubaya kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Azam 2 Singida Black Stars bado wana njenje mduara. Pascal Gaudence Msindo, Musa anasema kuna madhambi hapo na mpira uchezwe. Wakijaribu kuondoka wao sasa, Josephat Bada kwenda kulala, Manuari anaokosa mpira ule, Bada na mali. Josephat weka ndani, nafasi Rupia! Elvis Baranga Rupia, nilikwambia miongoni mwa washambuliaji hatari kweli kweli, anaukomisha mpira ule kwenye kamba mbali kweli kweli kule ambapo anashindwa kufika Mohamed Mustafa. Mpira ule unakwenda kukaa kwenye neti. Azam wafanye kazi tena. Ni bao la kwanza kwa upande wa Singida Black Stars, mabao 2-1. Tazama namna ambavyo wao walipoka mpira ikatengenezwa maridadi mno. Josephat Arthur Bada akamkokota Jason Fuentes Mendoza akashindwa kucheza mpira ule, na ikapigwa pasi kwa Elvis Baranga Rupia. Hakuwa amelitazama lango,